Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Watu na wakutukuze, e Mungu, watu wote na wakutukuze. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo, Jumatano katika juma la 4 la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ya 12 aya ya 24 hadi sura ya 3 aya ya 5a. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 12 aya ya 44 hadi ya 50. Wapendwa, tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu anayeendelea kutuangazia uso wake kwa njia ya neno lake. Masomo ya leo yanatukumbusha kuwa imani tulionayo katika Kristo ni muhimu. Katika somo la kwanza, neno la Mungu liliendelea kuenea na kukua, na Barnaba na Sauli sasa wanapokea uteuzi wa pekee kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wanatengwa kwa kazi maalum, kwani Mungu ana haja nao. Nasi Mungu leo ana haja na kila mmoja wetu, kwani kila mmoja wetu ametengwa na Mungu kutimiza wajibu na mpango fulani katika maisha, katika dunia hii. Ni vizuri kuendelea kujiuliza, kweli ninaishi Mungu atakavyoniishi? Je, ninauishi wito wangu ambao Mungu amenipa? Ili kuendelea kutambua mpango wa Mungu nami katika maisha, inatupasa kuendelea kusali kila tunapoona kuwa tunapotea, ili Roho Mtakatifu anayewaongoza Barnaba na Sauli katika utume wao mpya atuongoze na sisi katika mpango tuliokusudiwa na Mungu. Atuongoze na sisi kuishi wito ambao Mungu ametuita. Katika Injili tunakumbushwa kuwa imani katika Kristo kweli ni imani kwa Mungu. Imani katika Kristo inatuongoza katika maisha ya mwanga, inatuongoza katika maisha ya nuru, inatuwezesha kuwa nuru katika yote tunayoyatenda. Tunaalikwa sana kuonyesha imani yetu kwa Kristo kupitia matendo yetu ya kila siku, kupitia mambo madogo madogo tunayoyafanya katika maisha yetu. Tunaalikwa kumtambua Kristo katika wengine, na pia ni vema kujiuliza, ni mara ngapi nimeendelea kumkana Kristo, kuikana imani yangu katika maisha? Ingawa wakati mwingine tumemkana, tukakimbia wajibu wetu, tukakosa uaminifu kwake yeye anayetuondoa katika giza, Kristo anaendelea kutualika kuwa pamoja naye, kuendelea kukuza imani yetu kwa matendo yetu, kwani matendo huzungumza zaidi kuliko maneno yetu. Kristo anaendelea kutuita na kusema, nitengeeni. Tumuombe Mungu atujalie hiyo neema ya kuweza kuishi wito wetu kwa njia inayostahiki na kwa njia inayompendeza yeye ambaye anatuita. Naye Roho Mtakatifu anayetenda kazi katika maisha yetu kila wakati aendelee kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.